Musangalile.
Nipe nikupe za maneno zimeendelea kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Sasa Ruto akiwahutubia wakazi wa magharibi mwa Kenya, kaunti ya Busia, amemtaja Gachagua kama mwanasiasa mkabila aliyeshindwa na majukumu ya naibu rais.
Ile watu ya ukabila, ile watu ya shares, ile watu ya mitego, ile watu ya ukora, ile watu walishindwa na kazi, those guys who are incompetent, wale ambao ni tribalists, wale wanaendeshwa na ukabila, hawana nafasi katika taifa letu la Kenya. Kenya is a place where all people of Kenya are equal. Na sote tutatembea barabara moja. Ama nyinyi mnataka watu ya kutuletea ubaguzi?
Ruto kwa mara nyingine akitetea ushirikiano wake na kiongozi wa ODM Raila Odinga na serikali jumuishi ambayo inajumuisha wanasiasa kutoka chama cha ODM.
Mheshimiwa Raila Odinga na mimi na viongozi wengine wengi tumekubaliana hatuna haja na siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Sisi tuungane sisi wote ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasuluhisha matatizo ya wananchi. Tuungane, tusukume mambo ya maendeleo mbele, tusomeshe watoto wetu, tuongeze matibabu, tuhakikisha kwamba tunaunganisha stima, tunamaliza maneno ya kutengeneza barabara, ndio Kenya iwe ni mahali ya sisi wote kujivunia.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akimtuhumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama kiongozi mkabila na mfisadi.
Yule ni mtu muongo, tena mwizi sugu. So governor ukiuliza anajua nini, anajua ukabila. Number 1. Number 2, anajua wizi. Number 3, anajua kupora mali ya mayatima na mama wajane. Mpaka mama ya bibi ya ndugu yako mjane unapora mali yake. Huyo ni mtu kweli? Semeni ashindwe. Ashindwe asishindwe? Tusonge pamoja, Kenya moja. Mmesema Weta, ma DVD, Wanjala, Mzee Gumo kukaa ngumu, wafanye kazi na rais. Wafanye kazi na rais.
Rais amesema ili nchi yetu iendelee haraka, lazima tuwe kitu kimoja kama taifa. Kusiwe na ubaguzi wa kikabila, wa kidini, wa kijinsia, wa kiumri, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote.
Waziri mwenye mamlaka makuu katika utawala wa Rais Ruto, Musalia Mudavadi, akimtetea Rais Ruto kuhusu kushindwa kubuni jopo la kuteua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Watu wamekuwa wakisinzia na wakidanganya kwamba Mheshimiwa William Ruto amekataa kuunda tume ya uchaguzi, ati yeye hataki IEBC iundwe. Na kumbe hawa jamaa walikuwa wameenda kotini kuzuia IEBC isiundwe. Sasa mimi nataka niwaambie, Mheshimiwa Ruto hakuenda mahakamani kusimamisha kutengenezwa kwa IEBC. Yeye yuko tayari. Tunasema wale walienda kotini waondoke huko, watoe hiyo mambo yao huko, wapeane nafasi Mheshimiwa Rais aunde IEBC, kwa sababu nchi hii ni ya demokrasia na Mheshimiwa Ruto hawezi keuka sheria. Lazima angoje mambo ya koti ikwishe ndio aendelee mbele. Kwa hivyo watu wasilete uongo wa kudanganya kwamba serikali ya Ruto ndio haitaki uchaguzi.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.